Dalali wa Taifa, leo niko Kigamboni Mikwambe, hapa kwa fundi baiskeli kwa chini chini hapa. Mliokuwa mnasema dalali bwana, we unaposti nyumba za mabilioni, utafikiri wote ni mabilionea, hauposti nyumba za bei rahisi. Haya, hii hapa kwa milioni 57 unajipatia nyumba hii hapa yenye vyumba vinne vya kulala, sebule, choo, jiko, dining, na nyumba imejengwa kwenye kiwanja cha square mita 450. E bwana, ndio unakuja unajipatia nyumba hii hapa nzuri kabisa, nyumba imenyoka kama unavyoiona, na hapa nyuma unaweza ukaweka nyumba nyingine hapa. Yes, hii nyumba ndani ina wapangaji, kwa hiyo tutoweza kuingia. Wewe ukitaka basi njoo utaingia. Nyumba hapa unaweza ukaweka nyumba nyingine, kuna eneo kubwa kabisa hapa la kuweka nyumba nyingine. Gari zinaingia parking hii hapa ya kutosha. Ni milioni 57 hii nyumba. Na kama unavyoona majirani, nyumba iko mjini kabisa, majirani wapo wa kutosha. Umeona bwana? Karibu sana ujipatie hii nyumba ambayo inauzwa kwa bei che, bei sana bure, milioni 57. Nyumba iko mjini kabisa, huduma zote za kijamii zipo, umeme, maji, shule, misikiti, makanisa. Tukianza kwanza inatazamana na daycare hiyo hapo. Shule nyingine zipo za serikali na za binafsi zinapatikana maeneo ya huku. Umeona nyumba nzuri, nyumba ina wapangaji ndani, ameweka wapangaji wa rejareja. Umeona nyumba ina wapangaji ndani. Kwa hiyo hatutoingia ndani sababu sio utaratibu kwa disturb wapangaji, lakini nyumba ndo hii. Nyumba imenyooka sana, imetengenezwa vizuri kwa viwango vizuri. Kama nilivyokuambia nyuma kuna space ya kutosha. Kwa milioni 57, tajiri utapata wapi nyumba kama hii kwa hiyo bei? Umeona? Kwa hiyo njoo jichukulie hii nyumba, njoo ununue. Ukija basi tutakutanisha na mwenyewe, utakuja naye hapa, mtapata nafasi, mtaingia ndani, utajikagulia mjengo huu. Nimesema umeme upo, umeme huu hapa. Majirani ndo haya, yani kumenyoka. Nyumba iko njia panda, unaweza ukaweka hapo. Hii ni frame. Hii imejengwa kwa muundo wa frame, kwa hiyo unaweza ukaweka zako biashara hapo, unaanza maisha hapo. Unaenda kazini, unamweka mama hapo, anaendelea kufanya mambo yake huku anahudumia familia safi kabisa, hakuna shida yoyote. Karibuni sana mjipatie hii nyumba, nyumba nzuri.